Nalo bunge la kaunti ya Embu limewaapisha wawakilishi wadi wawili wapya waliochaguliwa katika uchaguzi mdogo uliofanyika Machi tarehe 26 mwaka huu. Duncan Muratia Nyaga aliyeshinda wadi ya Evurore huku Peterson Njeru Njiri akishinda wadi ya Muminji, wote kwa tiketi ya chama cha United Democratic Alliance. Wote walikula kiapo katika majengo ya bunge la kaunti ya Embu katika hafla iliyoongozwa na spika wa bunge la kaunti Josiah Thiriku.
Kufuatia uchaguzi mdogo wa tarehe 26 Februari mwaka 2026, bunge la kaunti ya Embu limewaapisha wawakilishi wadi Duncan Muratia aliyeshinda wadi ya Evurore na Peter Njeru aliyeshinda wadi ya Muminji, huku wote wakiwa wa chama cha UDA.
And our deliberation is so just and faithful a manner as to promote honor and glory and to advance the peace.
Kulingana na matokeo yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC tarehe 27 Februari, Duncan Muratia Nyaga alijizolea jumla ya kura 7853 katika wadi ya Evurore, huku Peterson Njeru akijizolea jumla ya kura 3207 katika wadi ya Muminji, huku wote wakikula kiapo rasmi katika majengo ya bunge la kaunti ya Embu.
I, Duncan Muratia Nyaga, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Member of the County Assembly in Embu County. And I shall diligently discharge my duties and perform my functions.
Peterson Njeru Njiru Shuai, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Member of County Assembly in Embu County.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti, Peter Muriithi, aliahidi kutoa msaada kamili kutoka upande wa walio wengi ili kuwasaidia wawakilishi wadi hao wapya kutimiza ahadi zao za kampeni na kuimarisha nafasi zao za uchaguzi ujao.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, last but not least, Mr. Speaker, I just want to say this was the beginning, Mr. Speaker. For those who are saying the government is not strong, Mr. Speaker, this is the sign, Mr. Speaker, yeah, for people of Embu to know that UDA party is more strong than yesterday, Mr. Speaker. And come 2020.
Hata hivyo, kiongozi wa wachache wa kaunti Ngari Mbaka aliwapongeza washindi hao huku akisisitiza kuwa wadi zote mbili ni ngome jadi za chama cha DEP na kutabiri changamoto kubwa kwa wawakilishi hao kuyashikilia viti vyao katika uchaguzi mkuu wa 2027.
In the same committee selection, Mr. Speaker, I'm the vice, Mr. Speaker. So the decisions that will be made there, Mr. Speaker, I will also be there, Mr. Speaker. But I will know in any way, Mr. Speaker, maybe sabotage, Mr. Speaker, anything good, Mr. Speaker, that will be coming from that committee, Mr. Speaker, for the benefit of the people of Muminji, Mr. Speaker, and for the people of Evurore, Mr. Speaker. Come 2027, Mr. Speaker, we are still strong as the Bus Party, Mr. Speaker. That means, Mr. Speaker, Evurore and Muminji, Mr. Speaker, is predominant.
Kutokana na wawakilishi wadi wapya wa wadi za Evurore na Muminji kuingia rasmi madarakani, macho yote yameelekezwa kwa jinsi watakavyobadilisha ahadi za uchaguzi kuwa maendeleo halisi kwa wakazi wa wadi hizo.
And our deliberation is so just and faithful a manner as to promote honor and glory and to advance the peace.
Atenka Negunda, Runinga ya KU.
Sasa kunaibua swali iwapo